Nimeambiwa kuna watumishi bado wanaishi mjini, hawaishi huku kwenye maeneo yetu ya vijijini. Sasa hili ni kuombe mkuu wa mkoa mlisimamie. Wanatumia mafuta ya serikali kila siku kulala mjini kuja kufanya kazi huku vijijini. Sasa hili naomba, ninatoa wiki mbili. Ninatoa wiki mbili. Watumishi wote wanaolala mjini waje walale kwenye halmashauri hapa hapa, halmashauri yetu ya vijiji. Bahati nzuri nina vyanzo vingi vya taarifa. Ndani ya wiki mbili nisikie watumishi wamerudi huku kufanya kazi na wanaishi huku huku vijijini na wananchi. Nisisikie mtumishi anaishi Geita mjini wakati anatakiwa kuja kuishi huku na wananchi, kufanya kazi huku. Na waziri mkuu alikushatoa maelekezo. Kwa hiyo niwaombe, nikitoka hapa na natoa wiki mbili kwa yule mtumishi ambaye anaona yeye hawezi kuishi na wananchi, basi nipewe taarifa zake ili tumtafutie kazi nyingine ya kufanya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikushatoa maelekezo haya, lakini nimeambiwa bado kuna watumishi wanaishi mijini. Ili tulimalize, kwa kuwa mimi ndio mlezi wa watumishi wa umma, nimekuja mwenyewe hapa kwa ajili ya hili hili pia. Natoa maelekezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa, waambieni watumishi waje wakae na wananchi huku, wakae kwenye halmashauri zao. Sitegemei tena nikitoka hapa nikaambiwa kwamba bado kuna watumishi wanafanya kazi halmashauri ya huku vijijini lakini wanaishi mijini. Sitegemei. Natoa wiki mbili watu wajirekebishe. Kwa yule ambaye anaona hawezi kuja kuishi huku na wananchi ambako kituo chake cha kazi, basi nipewe taarifa zake ili tuweze kujua atafutiwe kazi nyingine ya kufanya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mkuu wa mkoa umenisikia?
Nimekuelewa
Kwa hiyo natoa wiki mbili watu wajirekebishe kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo, na mimi nasisitiza hapo hapo kwamba turudi tufanye kazi za wananchi, tuishi nao huku vijijini ili tuweze kupata tija ya kile ambacho tumekikusudia kama serikali.
Kazi iendelee.
Muhimu kubadilika.